Ni tendo la kuwasiliana, kuelekeza au kufunua mapenzi yake kwa watu wake. Mungu husema ni tendo la kuwasiliana, kueleza na kufunua mapenzi yake kwa watu wake. Hebu tusome Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili. Vitu vyote, maana yake vitu vyote vinamilikiwa na Yesu. Amen. Haleluya. Wangapi wananielewa? Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie njia kadhaa ambazo Mungu anasema na watu. Some Mathayo, tuanze na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Timotheo wa pili 3:16 na 17, neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kwa kuwaongoza,
na kwa kuwaongoza,
na kwa kuwaadibisha katika haki,
na kwa kuadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amen. Mungu asifiwe. Njia ya kwanza ambayo Mungu anasema na watu wake ni kupitia neno lake. Bwana asifiwe sana. Kupitia neno lake, na kupitia neno lake linafanya kazi ya kumkamilisha kila mmoja wetu, linafanya kazi ya kumtengeneza kila mmoja wetu, na linatutengeneza tumfae Mungu wetu. Neno lake linapohubiriwa, Mungu akasema na wewe, inategemea kama unaelewa, kama unatambua, na kama masikio yako ya kiroho yako wazi kusikia kila ambacho Mungu anataka aseme na wewe. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine injili inaweza ikawa inahubiriwa, lakini washangaa katikati ya wale watu injili inapohubiriwa wanasema sema tupone. Sasa unashindwa kuelewa ni kweli ama kuna mbwembwe ama kuna mazoea ama kuna tabia gani huko ndani ya mtu anayesema sema tupone. Mungu amsaidie sana. Ni kweli anapona au anakuwa gumegume ama anakuwa koleo la kuchota na kutupa sehemu nyingine? Mungu amsaidie sana. Haleluya. Lakini njia nyingine, tusome maandiko katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13.
Yohana sura ya 16:13, neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza,
atawaongoza, awatie kwenye kweli yote,
awatie kwenye kweli yote,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
kwa maana hatanena kwa shauri lake Mwenyewe.
Lakini yote atakayoyasikia
Lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu anasema na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufundisha na anatuweka kwenye kweli yote, na anafunua hata mafumbo ya Mungu, na ana uwezo wa kukupasha hata habari ya mambo yajayo katika maisha yako, mambo yajayo katika familia yako, mambo yajayo katika mipango yako, mambo yajayo katika biashara yako, mambo yajayo katika huduma yako, mambo yajayo katika maisha yako. Amen. Amen. Na anaweza kukupa habari za miezi ijayo ama siku zijazo ama miaka ijayo. Amen. Unajua Roho Mtakatifu ana taarifa ya kila mtu. Inategemea ni jinsi gani unaishi naye, si ndio? Na inategemea ni jinsi gani unamuelewa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Na Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe chochote ambacho anapenda kujifunua, kuzungumza na wewe. Na ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake utanufaika sana ama utapata faida sana katika Kristo. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayemiliki maisha yetu 100%. Mungu atusaidie sana. Ukijitenga na huyu, maana yake umejitenga na Mungu. Ndio maana Biblia inasema wala tusimpinge, si ndio? Na wala tusimhuzunishe, si ndio? Mungu atusaidie sana. Na tunaweza tukamhuzunisha kwa mawazo yetu mabaya. Lakini tukaone njia ya tatu hapo, tukisoma Ayubu sura ya 33 mstari huo wa 15 na 16. Tunaweza tukasoma hapo. Sura ya 33. Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu,
usingizi mzito unapowajia watu,
katika usingizi kitandani,
katika usingizi kitandani,
ndipo huyafunua masikio ya watu
ndipo hufunua masikio ya watu
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
na kuyatia muhuri mafundisho yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Katika maono, katika ndoto, katikati ya usingizi mzito. Amen. Mungu atusaidie sana. Mungu anaweza kuzungumza na watu wake kupitia ndoto, kupitia maono. Mungu anaweza kusema na watu. Mungu atusaidie sana. Wale jamaa hawakuweza kumsaidia. Mungu atusaidie sana. Na waliposhindwa kumsaidia, wakakumbuka kule gerezani kuna kijana anaitwa Yusufu. Ndipo alipoitishwa Yusufu. Yusufu kwa sababu alikuwa na Mungu aliye hai. Huyu tu alikuwa na kipawa kipindi hicho cha kutafsiri ndoto. Na alipomwelezea ile ndoto ambayo aliota mfalme hata Yusufu hayupo, akasema kwa kweli hapa sasa wache tuweke mambo sawa. Mungu atusaidie sana.